Taarifa nyingine zinaarifu kwamba naibu rais William Ruto ameendeleza kampeni zake za lala salama kwa kurejea Mlima Kenya ambako amefanya mikutano katika kaunti za Murang'a na Nyeri. Kwenye hotuba zake, Ruto alielezea imani yake ya kutwaa ushindi akisema kwamba Kenya iko tayari kwa mwamko mpya chini ya muungano wa Kenya Kwanza. Mwanahabari wetu Ben Kirui anatuarifu mengi.
Ni mkondo wa lala salama kabla ya uchaguzi wa Agosti 9. Kikosi cha Kenya Kwanza kikiongozwa na naibu rais William Ruto kiliandaa mkutano katika kaunti za Murang'a na Nyeri, Ruto akiwashtumu wapinzani wake.
Na mnajua hawa watu tayari wanajua tumewashinda, si wanajua hivyo? Ndio unaona sasa wamekuleta maneno mingi, mara wanasema Chebukati yako na nini, mara wanasema IEBC iko na shida gani, mara wanasema register iko na shida gani.
Wakati huo Ruto alielezea imani ya kushinda uchaguzi huku akimtaka mpinzani wake mkuu kukubali matokeo.
Rais amesema sasa ako tayari kuhandover kwa yule mwananchi wa Kenya watachagua. Bas hapo tuko sawa kabisa bwana rais, ama namna gani? Zamani walikuwa wanatuambia ati utachaguliwa na deep state, sijui na system. Saa hii wamekubali ni raia wataamua, si namna hiyo?
Siasa za unga zikishamiri katika mikutano ya Kenya Kwanza, viongozi hao wakisema bei nafuu ya unga haijawafikia Wakenya wote.
Na unga ya 100. Mimi ningetaka niulize rais wetu kwa heshima sana, ile unga ulitangaza ya shilingi 100 bado haijafikia hawa wa Kenya, na wakiuziwa hiyo unga, mtu asiambiwe ananunua kilo 1 ama 2. Kama uko na familia kubwa unapewa unga 12, unapewa ile unga inatoshana na familia yako.
Huku zikiwa zimesalia siku 9 kabla ya Wakenya kuelekea debeni, wagombea urais wako katika raundi za mwisho za kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa Wakenya.
Nione kura ya William Ruto Mathira, kura ya William Ruto.
Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.